Twende wapi? Peki kwetu aje.
Endelea Kimbori duo Kimbori
Na inaje? Fanyeni hivi. Wewe gentlemen, si tufanye hivi kama at least nani mzee alikuwa amesema media anakuja na ndio hao wamefika kuta. Si mumalize na hii media hapa. Hiyo tumalize, all these other people watoke hapa. Kila mtu, I want this place to be clear. Kusiwe na any other party ambayo iko in.
Lakini nilikwambia ukitaka tu hii place tinga ikienda hatuna shughuli na
Saile ikiwa clear. Saile
Imeingia ya pili ya kwamba you should leave and get out of this place. Nikiingia ya tatu niseme ya kwamba iondoke, sio wewe kuniamrisha tena ya kwamba iondoke iende.
hapa
For what purpose? For what purpose? Na mimi siko kwa mtu.
ni kwetu, huko ni hapa ni kwetu, hatuendi mahali.
Na basi msikuje mahali niko, mwende mfanye shughuli zenu. So that even if we kesho tukisema tunagawa hii shamba tukose kutogawa, will there be a public road? It will be there.
Yes, there is public roads.
Yes, it will be there.
Yeah.
After the community has been watu waongee tuseme kwamba tunataka hapa na hapa, utanyima community. You cannot.
We are the
So why are you opposing something which you don't know?
Na wewe unatuboss namna gani?
Na gani kwa sababu gani? Mimi ndio nimewewe umenituma hapa.
Hapana.
Have you instructed me to come here?
Wewe si mimi nimekutuma na sijatuma.
Eh? Na umekuja kuniuliza nini?
Na mimi nimeuliza shamba yangu mnataka kutoa mtaro ya nini?
Yes. Iko wapi hiyo shamba tumetoka mchana?
Na hii si tumekataa hiyo tinga.
Iko wapi? Kutoka wapi? From where?
Tinga ndio ile.
No.
Wacha tinga iende.
You do this.
Na shamba ni yetu na una any eviction order.
Fanyeni namna hii hivi. Ngoja, kazi ni rahisi namna hii hivi.
Yes.
Mimi, wewe utasimama na msimamo wako vile umesema ya kwamba hapa sitaki ikae namna hii hivi.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nitasimama na msimamo wangu ya kwamba nimekuja kufanya kitu fulani, kitu fulani.
Yes. Yes.
Now to engage, tuingiane, mwenye atafaulu habaki vile imekuwa miaka 50 zilizopita.
Yes. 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 Yeah.
Kwa ni nini? Yes, so finish the work.
No problem.
Yes. So malizeni na media and then you go.
No problem. No problem. Tumesema shamba ni yetu, hawezi karibiwa. Sawa, ifanyike hivyo. Shamba ni yetu na hakuna siku moja atakatwa.
Hakuna.
Ningependa kuuliza.
Anza tu tena.
Naitwa William Boy. Mimi ninashangaa kwa hii shamba ya Muthera. Since is independent hadi wa leo sisi tunasosana na familia ya Koinange. Mimi nashangaa hawa broker. Na hii tinga inaletwa saa hii ati inatengeneza barabara. Sisi wenyewe hatuna barabara. Ukipita hii media yenye mmepita hata sio si barabara, na wanasema wanatengeneza barabara. Sisi tunaomba corruption isimame Muthera, maana sasa security haifanyi kazi. Why? Mbona watu wa Lokurto wanatoka huko kukuja kuharass familia ya Mbowe, na sisi hatusumbuani na watu wa Narok, tunasumbuana na watu wako Nakuru. Tunaomba kwa amani na tunaomba serikali ya Kenya wachunguze corruption yenye inaendelea kwa Olokurto na Njoro, kwa sababu tumeteswa sana, wazazi wetu wanarasiwa, hakuna kulala nyumbani, wanatoroka usiku na mchana, watoto hawalali kwa sababu ya corruption ya pesa yenye inapeanwa na brokers kufungua familia usiku na mchana.
Naitwa Joseph Mbowe. Majina naitwa Joseph Mbowe. Mimi ni mkaasi ya hii shamba, na hii shamba hapana ya mbio, hii shamba ni ya Mbowe. Ilikuwa naitwa Jikla zamani, Jikla akaenda akiwa mzungu. Baba yangu ilikuwa tu hapo, tukachukua shamba, shamba ni yetu. Na hii pita tuko ya hii shamba 48 years na 48 years tukaweka makesi kotini, hata sasa iko kesi kotini, iko kesi ya shamba kotini na iko criminal. Tukisema shamba ni yetu na hakuna kamwe hata siku moja ataenda, na hatutabanduka hata ikifanyika nini. Ngojeni, kwa hivyo mimi nasema mimi nilikuwa mambo ya kesi Nakuru, nikaitwa nikakuja, sababu ninaambiwa iko tinga ilikuja ati anataka kupiga mtaro kama ile ilipigwa mahali inaitwa Ndapipi ya ati ya kutoa mfaka na escort ni security kutoka Olokurto. Tunaongea na OCS ya kutoka Olokurto, nikauliza unaye any eviction court order ambayo nasema police maintain order and law? No. So I don't know, sijui ameleta hii riot wapi. Mimi ninajaribu kutulisha watu kuambia asilete fujo, kwa maana wakati wananchi ya hii area wakati ilisikia anatolewa mpaka, ikawa sasa ni fujo, anasema hata mpaka yetu hapana fika hapa. So karibu analeta sasa mpaka ya kusema ya Maasai na jirani yetu, na hatutaki na hatuna vita katika jirani yetu hapa. Ni sisi Mbowe family ndio tunapigana na watu imetoka Kiambu, anaitwa Mbio Koinange, ilikuja kukalia shamba yetu kimabavu until independent.
Tulikuwa napigana katika hii mambo ya hii shamba. Kwa hivyo mimi nasema security ajitokeshe kama ndio wanataka shamba, juu tuko shida sana na mambo ya security. Wanakuja saa ingine wanatuharasi sisi kutushika bure na kitu hatujui. Hata kesi ikiwa kotini tunaharasiwa na tuko chonjo, hata kama kuturasi. Mimi ni moja nilipigwa risasi katika mambo ya hii shamba, nikapigwa risasi 8, wakakufa wawili, ikiwa ndugu yangu ninafuata akakufa. So mimi I'm ready to die any time, lakini I never surrender at all on my goal, on my life. So mimi nasema watu waondoke, lakini ninauliza DIG na ninauliza Inspector General wa polisi, hii mambo ya polisi katika shamba ya Muthera tunapigania ni nini wanataka zaidi? Kwa maana natuhara sana mpaka sina shinda. Kwa hivyo mimi ninaomba hiyo mambo afike kwa Inspector General, asemekane ni nini anatakikana ya kunyanyasa familia ya Mbowe kwa kitu hakuna, hata hakuna order. Kama ingekuwa wanaume wangeleta title ndio hii na alete eviction order, aambie sisi tuondoke, tuondoke kwa usalama, lakini sio kutunyanyasa. Na tumekubali unyanyasaji, wafanye vile nataka. Na hiyo tinga aondoke, hatutaki kuona tena.
Sio kukata shamba, tunakata shamba, tuna fence na hatuko shamba, hatuko kesi ya shamba kotini. Tuko na kesi na wale wahalifu ambayo wamekuja kuingia na nguvu, ambayo wanakataa document sio yao, wanakataa shamba sio yao.
Kwa majina mimi naitwa Francis Mwangi Njenga, ni manager shamba hili la Muthera kupitia idhini ya beneficiaries hili shamba. Hili shamba tumekuwa na matatizo na hii familia.
Okay, kwa majina mimi naitwa Samson Nguluna. Mimi ni manager of Muthera Farm. Hii shamba ni ya Mbiyu Koinange, na sisi tumekuwa wasimamishi hii shamba na tumekuwa na hii mzozo kwa muda kidogo kutoka 2023 na familia inaitwa Mbowe ambayo walijitengenezea barua kusema shamba ni yao, ambayo serikali iliweza kufuatilia, wakakamatwa na hizo document, wakakataa sio yao na shamba sio yao. Kwa hivyo siku ya leo sisi tulikuja kama familia ya Koinange wasimamizi hii shamba, tuweke boundary yetu fence, kuweka waya ndio tuweze kuchunga wakulima wetu. Kwa hivyo hii watu, hii wajamaa wamekuwa wakitumia hii lugha na vijana. Hii vijana unaona hapa, hata sio vijana ya hapa, wengine wengi wamehaya ya kukuja kutishia watu, na hiyo ni mazoezi walizoea. Wamekuwa na watu pesa mingi kwa hii shamba, pesa mingi. Juzi wamekuwa na mzungu mwingine hapa, alidanganywa kuletwa hii shamba, amekoniwa milioni 7 tarehe 12 mwezi huu, sorry, tarehe 1 mwezi huu ya Januari, na wengi wamekuwa wakikona watu kwa hii shamba. Kwa hivyo tumeamua kufence hii shamba ndio tuweze kuwa na kusecure wakulima wetu wale wako hapa. Kwa hivyo siku ya leo sisi tumekuwa huko na exercise, tumepewa security ya serikali wakuja wasimamie boundary yetu, tumalizane na hawa waende, kwa sababu kesi yao iko kotini na walikataa kwamba hii shamba sio yao, na hawajui Muthera ni wapi, na hawajui barua ni ya wapi, na walijiandikisha wenyewe, na hiyo ni mambo tunakusukumana na hawa pale kotini. Kwa hivyo sijajua ni kitu gani wanaleta Joseph hapa na Josephat. Wamemobilize vijana, wamelipa vijana, hii vijana wamehaya. Hakuna vijana ya Lebanon hapa. Hii ni family moja. Wengine vijana wengi wako pale ni vijana wamehaya kutoka kila pahali, wanalipa tu vijana ambayo ya kibarua kuja kutishia. Kwa hivyo tunaomba tu serikali tusaidie tumalizane na hii fujo, kwa sababu wamekuwa na hii mambo ya hii milisha hii shamba kwa muda mrefu, kwa miaka 2 saa hii, na wamekulia watu sana pesa mingi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali ichukue hatua, na sisi tunasimama kidete, shamba lazima tuhakikishe tumesecure.
Na sasa unasema hii kesi.
Jina tena Francis.
Sauti kidogo, ongeza sauti.
Kwa majina ni Francis Mwangi Njenga, manager wa shamba hili la Muthera. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na mwenzangu hapa Bwana Nguruna.
Nyuma ni wafanyikazi wa shamba hili, na tunataka kusema kwamba tumekuwa na tatizo, lakini tunapenda kushukuru serikali kwa sababu kila uchao kuna hatua serikali imetushika mkono, ingawa shida ni kwamba kuna watu ambao kutokana na yale maovu wamefanya wanaogopa shamba hili likifensiwa, wale watu walioiba pesa yao wataanza kuwakimbisha. Tayari wameshapelekwa mahakamani na wakashtakiwa na kaunti 10 na forged government documents, charge sheet ambayo mtapewa hapo baada ya hapa. Tutaweza stakabadhi zetu, ndio kwamba mkili mngeweza kuuliza stakabadhi zenu zipi. Hapa tuko Nakuru County, boundary ni hiyo barabara, wao wanaishi Narok County, na kwa hivyo serikali haikuja kutafuta mwenye shamba ni nani. Mwenye shamba ni kama mwelekezi amesema. Kile kitu ambacho sisi tumejaribu sana kuzuia ni fujo na vurugu, kwa sababu sisi tunapenda kutii sheria. Na kwa hivyo kwa siku ya leo, kama vile jinsi mnavyoona, hatuna maneno na wao. Serikali ndiyo ina maneno na wao, inazungumza na wao, na kile ambacho tunataka kusema ni kwamba tutasecure kila inchi moja